Wewe kama mkurugenzi wa MIMA utuambie unaonaje mafanikio ya dira au mpango mkakati hasa?
Mimi naona ni makubwa, naona ni makubwa kwa sababu tunajifunza tabia mpya, tunajifunza mwenendo mpya, mwenendo wa kutumia sadaka tulizonazo kufanya maendeleo kwa ajili ya kanisa letu. Ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu ujue nchi yetu ni nchi kubwa na makanisa yetu ni mengi pia, lakini kuna vitu kwa macho unaweza ukaviona. Kwa mfano, tumejenga ofisi ambayo ni makao yetu makuu kule Dodoma. Ni jambo kubwa. Kwa sababu EAGT sio ya zamani sana, hapana, sio ya zamani sana, lakini tumeweza kujenga ofisi kubwa na ya viwango vya kimataifa na vya kitaifa. Kwa hiyo tuna ofisi kubwa, lakini pia tunajenga mabweni ya chuo chetu kikuu cha Biblia. Ni kitu kikubwa tumefanya. Lakini pia ujue tuna vyombo sasa vya habari, ndio maana mnanihoji hoji hapa kwa sababu tuna vyombo vya habari. Lakini tunayo sekondari kule Kahama ambayo na yenyewe inaenda vizuri. Mimi nafikiri ni maendeleo makubwa. Lakini tumeweza kununua ardhi kule Morogoro eka kama 100 na zaidi. Tunaweza kufanya maendeleo tukipenda, na tumeweza kuandikisha shirika lisilo la kiserikali au asasi kwa ajili ya kutusaidia kufanya haya maendeleo. Lakini ujue pia mafanikio ni makubwa, kwa sababu sasa ukichukua mipango, miradi na maendeleo, ukija kwenye mipango ile tu kuwa na mpango tayari wa miaka 15, ile yenyewe ni maendeleo, ni mafanikio kabisa kwamba tuna mipango.